Manake wewe ni sawa na mtu ambaye ni kilema, ameganda, yuko sehemu moja, manake amekunja miguu yake, imekunja iko namna hii hapa. Wanamwambia nenda mbele, hawezi; nenda nyuma, hawezi. Mvua inaponyesha, yeye ameganda, yuko pale pale. Yeye amekubaliana na matokeo alionayo kwa wakati huo. Lakini kwa mtu mwenye maono yanayotembea, maanake ni mtu ambaye ana miguu iliyo sahihi, ana mikono iliyo sahihi, ana uwezo wa kwenda popote, ana uwezo wa kufanya chochote kwa wakati ulio sahihi, ambao hakika anajua katika kutembea kwangu sitatembea kama nilivyotembea mwaka jana, katika kuongea kwangu sitaongea kama nilivyoongea mwaka jana. Lazima maono tofauti na mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe. Na wapendwa wakina mama. Wakina mama mpo? Yaani wakina mama kwenye akili zao wana maono. Sema he? Sijawahi kuona mama mmoja analizika na dera alilonunua mwaka jana eti leo eti analo lile lile anasema ninalo hili linanitosha. Ana maono. Sema ana maono. Akishona leo dera, akimwona mama mwingine ametokeza na kagauni kengine, anatamani naye aende kushona kengine, si ndio? Si ndio? Kakitokea kafashini kengine dukani, anakimbia haraka haraka kuuliza bei. Na ndio maana biashara za kuwauzia wakina mama zinakwenda mbio kuliko biashara zinazowauzia wakina baba. Wana maono ya kutazama mbali, sema amina. Ya kwamba duniani tunaishi bwana, afu kwa muda mfupi lazima upendeze kwa wakati, sema amina. Itakuwaje mimi niwe na gauni moja? Hapana, lazima nishone lingine, nishone na lingine, nishone na lingine. Lakini wakina baba sisi tukirizika tumerizika, sema amina. Nataka nikutengenezee mazingira ya maono yanayotembea. Sema maono yanayotembea. Hebu mguse guse jirani yako mwambie uwe na maono yanayotembea. Sema uwe na maono yanayotembea. Sio unakaa kama mtu aliyekatwa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na maono yanayotembea, manake tutaona vitu vipya vinazaliwa ndani yako ambavyo vitatufaa sisi na vitamfaa na Bwana. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kama right Mungu angekuwa hana maono ya kumuumba huyu mwanadamu, angeridhika na malaika na makerubi walioko mbinguni. Hivi mimi leo ningekuweko? Leo hii ningezisema hizi habari? Lazima malaika wangekuwa peke yao pale juu. Maono ya Mungu ya kuumba dunia, ya kumfanya mwanadamu, ya kuumba kila kitu pale kiwepo pale duniani na kumwambia mwanadamu nenda kakitawale. Maana ni maono ambayo yalikuwa yanaonyesha future ya kwamba vyote vitu ambavyo nimeviumba mimi lazima vinitukuze mimi. Halafu lazima katika hivyo viumbe lazima nitapata utukufu katika jina la Yesu. Sema amina. Kwa sababu hakuna kitu ambacho ni kizuri ambacho unatakiwa ukijue mwanadamu. Cha kwanza lazima uwe unajua kuwa nipo duniani, natakiwa niwe na move, naenda mbele. Amen. Haleluya. Maono yanayotembea ni kama gari linalotembea. Nataka tuandike kidogo baadhi ya vitu vichache. Leo natamani uandike. Gari linalotembea ni tofauti na gari ambalo halitembei. Amen. Gari linalotembea, mfano tuchukulie mfano, kuna ABC saizi ziko hapa, wametuletea hapa Tunduma, si ndio? Jana iliona harufu ya Dar es Salaam. Leo imeshaanza kuona anga la Tunduma. Saizi vinavyoongea ziko hapo zimepaki. Ndio zile zile zilizoonja joto la Dar es Salaam na ndio hizo hizo zimekuja kuonja baridi ya Tunduma. Nini? Kwa nini zimeonja hapa na zimeonja pale? Kwa sababu zinatembea. Maono yanayotembea sawa na gari ambalo halijatolewa matairi, linatembea kwenye mzunguko wake ulio sahihi. Sema amina. Lakini maono ambayo hayatembei sawa na gari lililotolewa matairi, halafu mwenye gari akawa anajidai, anasema nina gari liko pale nyumbani. Sikiliza, hata kama umepaki gari ya bilioni 1 lakini imepaki pale nyumbani, hatutakusifia kabisa. Tutakachokusifia, hata kama una gari la 300,000 linatembea, tutasema huyu mtu ana gari linatembea. Haleluya. Yaani wewe umenunua gari halina matairi, halina injini, kubodi tu, milioni na bilioni 1 umegweka nyumbani, ila kuna rangi nzuri, umegupaka rangi, gumetulia juu ya mawe, alafu nao unakuja umetutambishia, umeshika funguo unazungusha. Si unajua kuna show ile ili kujua mtu ana gari, angalia mkononi ameshika nini.
Wote. Yaani anakuambia nina funguo nyingine mimi bwana, tofauti na ile ambayo wewe unayo. Yuko hivi. Nini? Anaonyesha kiwango cha gari lake. Sasa hili gari limetembea au limeganda, sisi hatuelewi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu amenunua gari, ametoa kila kitu, halina injini, limepaki nyumbani. Lakini mwenzio ameshika naye funguo, gari amenunua 300,000. Gari mpaka linasema sijui nidondoke, ila linatembea kila kona linaenda. Huyo tunasema huyo ana maono, kwa sababu kuna wakati atakapoenda mbele kuna mtu atamwonea huruma, atamwambia lete hii gari tuipige rangi alafu iendelee na safari. Sema amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maono yanayotembea yanafananishwa na gari ambalo limewekwa matairi, limewekwa oili, limewekwa betri, limewekwa mafuta, limekamilika, liko barabarani, linaenda sawasawa na vile ambavyo limepangiliwa. Sikiliza, kuna watu tuko hapa ndani tuna maono lakini yameganda, hayaendi mbele wala hayaendi nyuma, yamekaa kama kiwete aliyekunja miguu yake, aelewi aelekee huku wala aelekee huku, ameganda, analetwa alafu anachukuliwa tena anapelekwa nyumbani ili aombe pesa pale wapi? Barabarani. Sikiliza, lazima kanisa libadilike, lianze kuwa na maono yanaweza kutembea, yanaweza kuchanua, yanaweza kwenda mbali, yanaweza kuleta faida juu ya kanisa. Sikiliza, ukiwepo kanisani lazima uwe na maono yanaweza kusababisha watu wakakumbuka yale ambayo yako ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo tunavikumbukaga kwa watu. Usiweko kanisani mpaka watu hawakukumbuki kwa chochote. Alafu wakati huo una vitu vingi viko ndani yako. Hata kumwambia mtu kwamba pale kanisani lazima pengine pangekaa hivi, pengine pale kanisani tungetengeneza kitu kama hiki hapa, pale kanisani tungelifanya hiki hapa. Umeganda navyo. Wewe una maono yasiyotembea. Tuonyeshe maono yako ya kwamba hakika haya ndio maono ambayo natamani kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namba mbili, maono yangu yanayotembea ni kama mtoto anayebadilisha hatua. Maono yanayotembea sawa sawa na mtoto anayebadilisha nini? Hatua. Maana kama nimezaa mtoto ana wiki la kwanza, huwa la pili, la tatu, mwaka, ana meno yote, bado hatua iko vile vile. Mama huwa anahesabu, piga X kwamba hapa huu ni shida, ni laana. Wengine wanasemaga ni mkosi. Wengine wanaanza kutafuta maombi hadi kwa manabii na mitume. Wanapewa mpaka vyula, mpaka maji yale ya zovwe, chotewa maji, pelekewa, kanyweshe mtoto miguu itakunjuka. Unachapia mtoto mpaka anakuwa na utapia mlo, kitumbo kimejaa mataifodi matupu, maji ya ajabu hujui yalikochotwa. Nini? Nabii amesema nimpe mtoto miguu itakunjuka. Nini? Ana hatua huyu mtoto. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Sema maono yanayotembea. Ukiishi duniani lazima uwe na maono yanayotembea. Kwa nini nakufundisha kwa habari ya maono? Yaani Mungu asingelitupenda sisi, asingelituandalia mpaka chakula kwenye bustani ya Edeni. Sema amina. Haleluya. Nini? Alikuwa anatengeneza mfumo kwamba huyu mwanadamu naye muumba hawezekani akakaa duniani afu hana chakula. Lazima nimtengenezee kitu ambacho kitamletea furaha na faida katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema kwamba akachipisha. Alipochipisha akatengeneza bustani pale katika ile bustani ya Edeni, alafu akatengeneza kila mti wa kutamaniwa na mti wa kuliwa akauweka pale, alafu akamwambia mwanadamu kakae kwenye ile bustani, alafu itunze na kulima. Sikiliza, anampa maono mazuri ya kwamba mimi nimeanza kujenga, alafu wewe kazi yako ni kumalizia. Usije ukakaa tu kwenye bustani, lazima uendelee kupalilia palilia. Sema kupalilia. Usikae tu kwenye bustani ukafikiri kwamba pengine Mungu atakuwa anakuja kukupalilia. Yaani maana yake usikae tu duniani huna maono yoyote. Unajua kuna watu ambao wengine mpaka Yesu huko mbinguni anatushangaa. Je, umekaa kila siku? Wewe Mungu wewe nisaidie. Wewe Mungu wewe. Acha ujinga. Sema acha ujinga. Lazima niwe na maono. Sema amina. Wewe Yesu nisaidie. Yesu anasema nikusaidie nini?
Nataka niwe na pesa. Anasema haina shida. Unaifahamu milango ya kupatia pesa? Maana mimi Mungu sio mjinga wala sio mchawi wala sio kama Manzira wala ambao wanatengenezaga pesa unakuta zinashuka tu. Mimi nina formula za kupata kwako pesa. Unasema ndio. Anasema sasa mimi nakuanzia kwenye kidogo. Biblia inasema kwamba ukiwa mwaminifu katika kidogo atakuinua katika formula yake. Anakuletea mtu anakuambia kwamba we unajua ukinunua lile sanduku la kukanga bisi, ukiliweka njia panda sehemu moja, ukipasua pale bisi zitaendelea kuliwa na watu wengi, na bisi zinapendwa na watu wengi. Unaweza kusema bisi, we bisi, mimi natamani niwe kama fulani mwenyewe amefungua duka. Sikiliza, wewe una maono yanayotembea. Maono yanayotembea yanaenda kama mtoto mchanga anahatua. Sema hatua. Sema hatua. Naanza na bisi, kesho kutwa unashangaa nimeanza kujumlisha vitu vikubwa, kesho kutwa nabadilisha mfumo wa biashara. Nini? Maono yanayotembea yanaangalia mbali, hayaangalii hapa. Sema amina. Naweza nikaanza na kitu cha kwanza leo kidogo sana, lakini wakati huo nimetazama miaka mitatu iliyoko mbele ya kwamba hiki kitu kidogo lazima kitaniletea kitu kikubwa zaidi. Sema amina. Haleluya. Okay, ngoja niwafundishe kitu. Hapa leo tumeuza mkungu wa ndizi, si ndio? Tumeuza mkungu wa ndizi. Kwani tulipanda ndizi ngapi? Tulipanda ndizi? Tena tulipanda, nilipanda kalikuwa ni kadogo. Kalikuwa hivi. Leo hii nilipokata ndizi, kaangalie mikungu iliyotoka pale iko mingapi? Alafu peleleza, rudi nyuma. Ni miaka mingapi imepita mpaka leo tumekula ndizi ambayo imeuzwa shilingi 40,000. Kwa mtu asiye na maono yanayotembea angeanza kuangalia hii ndizi kweli ije. Sasa leo hii kama ningelikuwa ndio biashara ya kwangu, kama ningekuwa ndio mimi nimepanda ndio bustani, ningekuwa na mtaji wa shilingi 40,000, alafu pia bado nina mashina ambayo nategemea tena kuvuna shilingi 40,000. Sema maono. Sema maono yanayo kama mtoto mchanga. Kuna watu wana maono lakini hawajui namna ya kutembea kwenye maono. Yaani na maono mazuri, natamani mwaka huu unapoisha niwe na mabilioni ya pesa, lakini hujui namna ya kuatamia maono yako, jinsi ya kupata hayo mabilioni ya pesa. Leo nataka nikufundishe, funguka kwenye ufahamu wako ili upate mabilioni ya pesa hayo ambayo unataka kwenye maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna maono ni shida kuishi duniani. Kanisa bila maono haliendi popote. Na ndio maana nilipokuwa nimetulia namuuliza Mungu, mwaka huu tunafanyaje katika hii Pasaka? Mungu ananiambia okay, fanya change. Kahubiri injili Zambia, hubiri injili na sehemu zingine na sehemu zingine. Manake nini Mungu? Anza kunipandia heshima yangu duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuweka hapa sio mti ambao uzai, nimekuweka kama mti unaozaa. Maana unapokwenda kuhubiri injili huko, unahubiri injili huko, tayari wewe nitakufanya kuwa tawi ambalo linazaa matunda kwa wakati wake. Maanake Zambia kuna watu wataokoka, watamtukuza Bwana. Mbegu imetoka wapi? Kwenye tawi moja au kwenye mti mmoja. Watakapoenda kule, watakapoenda huko, watasema Yesu inuliwe. Nini? Maono ya Mungu huwa. Namba 3. Sema 3. Maono yasiyobadilisha hatua ni mzigo kwa mtu. Maono yasiyobadilisha hatua ni mzigo. Sema amina. Kwa sababu ukiwa na maono afu hatua zako hazibadiliki, wewe kwako huo ni mzigo. Sio kila siku natuletea ramani za magorofa. Nitajenga gorofa nitakuwa na ngazi 8, alafu hii floor ya hapa itakuwa ya biashara, hii hapa nitakuwa nakaa mimi, management yangu itakuwa hapa. Sasa una hata 100, alafu una hata hatua za kutafuta hata milioni 1. Huo ni mzigo juu yako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Maanake maono lazima yawe na hatua. Unapoanza jambo lazima ulitengenezee na mfumo kwamba litakuwaje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu mmoja nampenda sana anaitwa Yusuf. Sema Yusuf. Soma kidogo kwenye ile Mwanzo. Soma kwenye ile Mwanzo 37. 37 anza mstari wa kwanza pale.
Mwanzo 37, nasoma katika jina la Yesu na mstari wa kwanza.
Amen.
Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake. Naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha.
Haya, nenda 5.
Mstari wa 5. Yusufu akaota
Yusufu akaota.
ndoto,
Yaani Yusufu akaona maono kwa njia ya ndoto.
akawapa ndugu zake habari.
Akawapa ndugu zake. Wakati huo anatoa Yusufu bado ni kijana, ajui mbele yake kuna nini, ila kuna kitu anachokitafuta ni hatua. Sema hatua. Maanake Mungu ameanza hatua za kwanza za awali. Yusufu wakati bado ni mdogo akaota ndoto. Anaota ndoto akampa habari. Yaani Mungu akashusha habari kwa Yusufu, akamwelekeza ipasavyo. Na Yusufu akukaa na yale maono, akuwa kama kilema, akaenda naye kupeleka habari kwa kaka zake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu hapa mna maono mazuri sana. Kuna watu mmeona maono mazuri sana. Kuna watu mmeota ndoto nzuri sana. Lakini ipo shida. Kwa nini hizo ndoto huwa haziendelei kwako? Ni kwamba uliua maono ambayo Mungu aliendelea kukuwekezea ndani yako. Kuna vitu ambavyo Mungu anaweza kukusemesha, alafu wewe ukakaa navyo. Maana yake wewe sio mjumbe mwaminifu. Anaacha Mungu kukusemesha kila wakati. Angalia Yusufu, ameona maono naye hakukaa na yale maono, akayachukua akawapa habari ndugu zake. Kwa nini anawapa? Hataki kufa kwenye maono. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linaweza likafa kwa sababu ya mtu mmoja mzembe aliyekaa ndani ya kanisa, alafu Mungu amesema na yeye kwa habari fulani ambayo ni mbaya iko mbele ya kanisa, alafu yeye akakaa tu akasema mimi naogopa kuliambia kanisa au kuambia watu au kumpelekea ujumbe huyu mtu, alafu yule mtu ukamkuta ubaya, alafu yeye akasimama akasema mimi nilijua kuna siku niliotaga ndoto. Huwa tunasemaga wewe ni muuaji. Sema amina. Wewe ni akawapa ndugu zake. Kwa nini amewapa? Anajua kabisa Mungu ameanza taarifa na mimi. Kuna kitu ambacho kinaweza kikatokea. Na hapo yeye alikuwa ajuagi kwamba Mungu kuna wakati ambao atakuja kumuinua, alikuwa ajuagi. Lakini ni maono yaliyoanza mwanzoni. Endelea hapa.
Narudia mstari wa 5. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Wakazidi wewe jukumu lako ni kupeleka habari. Wakuchukie, wakufurahie, mpe habari zake. Sema amina. Sema amina. Umekaa kanisani, umeona kuna mtu lizinzi liko hapa, hata kama lina heshima sana, cha kwanza lazima uione madhabahu, mwambie kwamba mchungaji, nimeona fulani anafanya 1 2 3. Nikienda akikuchukia, akitupenda ni yeye. Sisi cha msingi tupeleke habari. Amen. Amen. Unajua kuna watu wanakufa hapa kanisani alafu kisirisiri. Kuna watu mnajuaga kabisa habari.
Mstari wa 6. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota.
Sikieni ndoto hii niliyoota leo.
Tazama, sisi tulikuwa kufunga miganda shambani, kumbe mganda wa kwanza, narudia.
Ndio.
Kumbe mganda, narudia ule 7 kabisa. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa kufunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaodondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
Ikazunguka.
Ndugu zake wakawaambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi?
Kweli kabisa wewe, hayo hizo ndoto zako hizo, kuna wakati sisi tutakuwa chini yako. Nenda ile 9.
Mstari wa 9. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikiniinamia.
Ana maono, ana maono.
Akawaambia,
Kwa nini maono yameendelea kuja kwake? Ni kwa sababu yeye ameruhusu mtiririko wa maono. Amen.
amen.
Maono yanayotembea. Sema amina. Sema amina. Akaota tena, anaona kwamba kuna mwezi alafu kuna nyota